Sekta ya mifugo ni sekta ambayo kwa kweli inaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa. Na niseme tu kwamba kwa mwaka 2017-18 sekta hii imekuwa ikichangia takriban asilimia 6.9 ya pato la taifa, lakini lengo letu ni kwamba tufike asilimia 10 mpaka 15, na sekta imekuwa ikikua kwa zaidi ya asilimia 2, lakini tunaamini kwamba kwa jitihada ambazo tunazo sekta itaendelea kukua sana. Sasa ni vizuri tu Watanzania wakafahamu kwamba sekta hii kwa hakika ni moja kati ya sekta inayoajiri watu wengi sana, na ukiangalia kwa mustakabali wa unaposema kilimo, ambayo ina tafsiri ya kilimo kwa upana wake, maana yake ni mazao, mifugo, uvuvi, misitu na kadhalika. Kwa hiyo tupo katika wale wanaochangia ajira zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo ukizungumzia mifugo unazungumzia jambo kubwa sana. Sasa takwimu zake kwa sasa hivi, kwa mfano unapozungumzia uwiano tu wa nchi za Afrika, Tanzania tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya kupata ile nafasi ya idadi ya mifugo, na kwa maana ya ng'ombe tunao ng'ombe milioni 30.5, tunao mbuzi milioni 18.8, tunao kondoo milioni 5.3, tunao punda 595,000, lakini pia tunao kuku wa kienyeji milioni 38.2 na hawa wa kisasa ni milioni 36.6. Kwa hiyo kuku peke yake ni takriban milioni 75. Sasa ukija kwenye swala zima la mayai, tunasema tuna mayai takriban bilioni 4 ambayo yakiuzwa yanaweza kafika takriban hata bilioni 800. Hiyo unazungumzia karibia na trilioni, kwa hiyo sio hela kidogo hiyo. Sasa bilioni 4 mayai yakiuzwa thamani yake ni zaidi ya bilioni 800.
Bilioni 4 kwa, sorry katibu, kwa sababu mayai ni huwa ni daily.
Ndio.
Sasa haya mayai bilioni 4 ni kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka?
Hayo ni average, yani unachukua average ya mayai tunayokuwa nayo katika kipindi cha mwaka.
Okay,
Kwa hiyo ni wastani, eh?
sawa sawa sawa.
Ukichukua kwa wastani toka Januari mpaka Disemba, basi takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka tunaweza kuwa na average ya mayai ambayo yapo kwa ajili yapo kwa ajili ya matumizi. Okay? Labda nisaishe vizuri ni kwamba hiyo ni stock, ni akiba ya mayai ambayo yanakuwepo kwa wastani, kwamba tuna rasilimali ya mayai bilioni 4 unapotaka kuangalia zile takwimu. Kwa hiyo tunasema sekta hii ni pana. Sasa ukizungumzia sekta ya mifugo ina mazao makubwa matatu. Zao la kwanza ni nyama, na unapoangalia nyama tunakwenda vizuri, na kwamba tunachosisitiza sasa hivi kwa Tanzania ni ulaji wa nyama. Kwa mujibu wa maelekezo ya Shirika la Chakula Duniani FAO, wanashauri kwamba kwa wastani mtu wa kawaida angetakiwa kula nyama kwa mwaka angalau takriban kilo 50. Lakini kwa Tanzania tunatumia wastani wa kilo 15. Na huwa anasema pengine Wamasai na Wasukuma wanachangia labda kula zaidi, kwa sababu kilo 10 15 kwa Wasukuma na Wamasai ni kidogo, lakini kwa wastani sasa wa Mtanzania ni kilo 15, ambazo bado tunadhani ni kidogo, kwa tunatamani watu waendelee zaidi. Lakini kwa maziwa tuko kwenye wastani kwa mwaka wa lita bilioni 2.4 kwa maana ya uzalishaji, lakini bado tuko chini kwenye unywaji. Kwenye unywaji, shirika la chakula pia linaelekeza kwamba kwa kawaida mtu anatakiwa anywe maziwa takriban au wastani wa lita 200 angalau kwa mwaka. Sasa bado tuko chini kwa sababu sisi kwa wastani, kwa takwimu zilizopo ni kwamba Mtanzania wa kawaida anakunywa lita 47 tu, bado ni chini chini sana. Nilikuwa napiga hesabu nikakuta ni kama 0.9 ya lita kwa wiki Na kwa siku ni mililita 135. Kadogo kama vijiko labda au kijiko kimoja au viwili. Bado ni tatizo kubwa. Lakini tunasema ni jambo jema kuhakikisha kwamba watu wanaanza kuingia katika wigo huu. Kwa hiyo tuna zao la nyama, tuna zao la ngozi, lakini vile vile tuna zao la maziwa ambayo nimeeleza kwamba bado tuna haja ya kusisitiza watu kunywa maziwa kwa wingi sana. Sasa tusahau kwamba tunapozungumzia maziwa sio tu ni jambo zuri la kibiashara, lakini maziwa pia ni muhimu sana kwa afya yetu. Maziwa kitaalam inaaminika inasaidia kusafisha sumu mwilini, kutibu vidonda vya tumbo, kusafisha mwili wetu, lakini pia kuongeza uwezo wa kufikiri. Bado inachangia sana kujenga ubongo wa mtoto katika hata anapokuwa. Na hatusemei maziwa ya ng'ombe tu, hata yale maziwa ya mama. Ndio maana mama anashauriwa na kushawishiwa pengine anyonyeshe kwa miezi 6, kwa sababu wataalamu walishagundua kwamba ndani ya maziwa kuna siri. Kwa sababu ndani ya maziwa unapata chakula, unapata wanga, lakini unapata protein, unapata fat kule kule, na ina virutubisho vizuri vya kujenga ule ubongo wa mtoto. Kwa hiyo maziwa kwa kweli ni kitu cha maana sana. Sasa serikali inaweka msisitizo mkubwa sana katika uzalishaji wa maziwa haya. Sasa tuna uzalishaji wa maziwa katika aina mbili. Aina ya kwanza ni wale ambao wanafanya kitu kinaitwa zero grazing. Zero grazing ni wale wafugaji ambao wanafuga pale nyumbani tu bila kuhamahama. Sasa hawa tunawategemea zaidi kwa sababu kwanza wanatumia ng'ombe za kisasa ambao wanatoa maziwa mengi takriban kuanzia lita 10, 15 mpaka 30. Sasa hiyo tunaisisitiza na tunaiheshimu na tunaithamini, na wizara yetu inataka kuweka msisitizo mkubwa sana. Wiki chache zijazo nitakuwa na kikao na chama cha wafugaji na hasa wale wa zero grazing na pia wale wanaohamahama, ili tuone tuweke mikakati gani ya kuboresha uzalishaji wa maziwa. Kwa bahati nzuri sana sasa hivi wizara imeweka mazingira mazuri sana kwa ajili pia ya soko la maziwa, kwa sababu pamoja na mambo mengine imeonekana pia kwamba ni vyema tukaendelea kuchachua uzalishaji wa ndani na pia kuhamasisha wenzetu wenye viwanda kama kina Asas, Tanga Fresh, Dar Fresh, Azam na kadhalika katika kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji, kwa sababu soko lipo, soko lipo kabisa. Na imetokea hata hivyo kwamba hata kanuni zetu sasa za tasnia ya maziwa imejaribu kupanua pia wigo wa uuzaji wa maziwa ndani, na tunadhani kwamba ni jambo jema. Kwa hiyo tunaamini kwamba tasnia hiyo ya maziwa kwa kweli itazidi kusonga mbele sana. Sasa kwa nini tunawekeza msisitizo kwenye swala la maziwa? Ni kwamba kwanza,
Labda katibu, hapo hapo unasema soko lipo, soko liko wapi ili hali unywaji wa maziwa bado tuko chini kwa mujibu wa FAO?
unywaji huo sio tu ndio iliyo soko peke yake. Tunaposema soko ni upana wake, ni ule mnyororo wote wa thamani wa mazao ya maziwa. Unazungumzia cheese, unazungumzia butter, unazungumzia yogurt, unazungumzia vitu vingi sana. Kwa hiyo hatusemi kunywa tu, hapana. Hilo la kunywa nilikuwa nazungumzia zaidi kwenye suala la kiafya, kwa sababu ni suala la kuhamasisha sasa jamii na baadhi ya viwanda, na lazima nikiri tuna uhusiano mzuri sana na viwanda hivi, mzuri mno. Kwa hiyo tuna program kwa mfano ya maziwa mashuleni. Vipo viwanda ambavyo vimeshiriki katika mpango huo, ili watoto wanapokuwa shuleni wanaweza kupewa haya maziwa kwa namna ya kuwahamasisha kunywa maziwa, lakini pia inawajengea afya, wanaweza ku concentrate zaidi kwenye masomo yao. Kwa hiyo bado ni jambo jema. Kwa hiyo kunywa ni soko moja tu, na niseme, na hii naomba watu wasinielewe vibaya, haimaanishi kwamba watu wasipokunywa maziwa kabisa, yani basi ndio soko halipopana. So bado kuna uchakataji wa yale maziwa na kutoa vitu mbalimbali kutokana na mazao ya maziwa. Kwa hiyo nadhani Bado tunasema soko lipo. Tunasema soko lipo kwa sababu kwa mazingira tulionayo sasa hivi imetokea kwamba hata uingizwaji wa maziwa kutoka nje, kuna namna ambavyo pengine zile tozo zimekwenda juu, na tungependa kama basi hali iko hivyo, basi wale waliopo humu ndani wachangamkie hizo fursa kadri inavyowezekana. Upandishaji wa tozo zile haikumaanisha kuzuia bidhaa kutoka nje, lakini ilikuwa ni kutekeleza tu sheria zetu kwamba tuna hizo kanuni, na pia tukaona kwamba hatujabadilisha zile kanuni, tozo zile kwa zaidi ya miaka 10, kwa hiyo tukaona tuboreshe. Lakini kwa muktadha mwingine pia imeonekana kwamba imechachua, kuongeza chachu katika soko hilo la maziwa, na mimi nadhani ni vyema wazalishaji wakafahamu hilo. Lakini sasa niunganishe kidogo swala la maziwa.
Hapo hapo unapounganisha katibu, kwa sababu nilikuwa na swali huku mbele, nashukuru kwamba umelijibu, lakini ili uingize kwenye hiyo hiyo, hebu wakati wa kujibu hilo nisaidie pia mkakati wa wizara.
Ndio.
Tunakwenda kwenye mkutano wa siku mbili wa sekta ya maziwa.
Ndio.
Sasa hapo hapo hebu uingize mkakati wa wizara ni nini, na mnapokwenda kwenye huo mkutano mnakwenda kufanya nini kwa wafugaji wenu?
Sawa. Kwanza niseme kwamba nilichokuwa nataka kuingiza hapo, nitazungumzia na hilo la kwako, ni kwamba tuunganishe pia tasnia ya maziwa na uchumi wa viwanda. Kama mnavyofahamu sasa hivi ni kwamba serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli imeshajiisha sana uchumi wa viwanda ambao hata mimi nauamini kwamba ndio uchumi pekee utakaotutoa. Sasa nasema tuunganishe tasnia ya maziwa na uchumi wa viwanda kwa sababu ili haya maziwa yaweze kuwa na mchango mzuri kwenye uchumi ni lazima yaongezewe thamani, value chain, value addition. Ili yaongezewe thamani ni lazima maziwa yetu haya ghafi yaende kwenye viwanda. Na ndio maana nasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa hakika ameonyesha ari kubwa ya kuweka msukumo wa pekee kwenye shughuli zote za ufugaji. Na kuhakikishia tumezunguka hivi karibuni, tulikuwa na ziara fulani na wafugaji wamehamasika, wameona mwanga mwingine wa hali ya juu sana. Sasa hiyo lazima tumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi kwa sababu ile political support ni ya muhimu sana, na sasa tunaiunganisha kwenye uchumi wa viwanda ambayo pia ni sera ya serikali ya awamu ya 5 kwamba lazima tuongeze thamani. Kwa nini tunasema tuongeze thamani? Ni kwa sababu mara zote, ningependa Watanzania wafahamu, mara zote mteja hanunui bidhaa, ananunua thamani. Kwa hiyo hata yule mtu anayenunua cheese kwa mfano, anayenunua yogurt, hanunui ile bidhaa, ananunua ile thamani iliyoko ndani ya bidhaa ile. Na ili maziwa yaweze kuongezewa thamani, lazima yaende viwandani. Sasa tunapokwenda kwenye kongamano hili linaloanza tarehe 25 na 26, kwanza niwapongeze sana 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 wenzetu wa NMB na wadau wengine wote walipokuja kutuona ofisini hapa kutueleza kwamba wana kongamano hilo, tuliwaona kama ni wabunifu mahiri sana, kwa sababu wameweza kutafsiri fikra za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuchachua swala zima la kuongeza thamani kwenye zao la mifugo hili la maziwa. Kwa hilo kwanza niwapongeze sana. Lakini pia nitoe rai kwa wafugaji wetu kwamba wanapojitokeza wadau kama hawa, NMB na wengine, najua watakuwa wengi, NMB Bank na wengine, wachukue hiyo kama fursa ya kwenda kuona nini wanaweza kufanya kushirikiana na hizi taasisi za kifedha ili kuboresha shughuli zao. Na mkakati wetu mkubwa sana ambao tutakuja kuzungumzia pia katika kongamano hilo ni kuwafanya wafugaji wawe kwenye ushirika. Na hiyo ya kuwa kwenye washirika ipo pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 25 kwamba ni vyema wafugaji wakawa kwenye ushirika ili iwe rahisi vile vile kuhudumiwa. Sasa tunachoamini ni kwamba wafugaji wale wakiwa kwenye ushirika Wazalishaji wa maziwa wakiwa kwenye ushirika wao inakuwa rahisi zaidi, na tutasisitiza pia kwamba ili mkakati wetu wa kuongeza uzalishaji wa maziwa uendelee, ni lazima watambue na kuitumia bodi yetu ya maziwa. Sasa hivi inasimamiwa na Dr. Sofia Mlote, na tunaamini kwamba bodi hii inafanya kazi nzuri na ina wajibu mkubwa sana ili kuendelea kuhamasisha wale wazalishaji. Lakini lingine ni kwamba Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliwaita wadau wa maziwa, hasa wale wazalishaji wakubwa kina Asas, Azam, Da Fresh, Tanga Fresh na wengine, ili kuzungumza nao, na wameleta mapendekezo yao kupitia dawati letu la sekta binafsi. Tarehe 1 Oktoba 2018, Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina alizindua dawati la sekta binafsi ili dawati hili liweze kusikiliza vionjo, vichocheo na mawazo ya wadau kwenye sekta binafsi na kuingiza kwenye sera za kiserikali na kuona nini kifanyike ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tutakuja pia kuhamasisha wadau wetu wa tasnia ya maziwa kuelewa umuhimu wa kutumia dawati hili la sekta binafsi kama ambavyo viwanda vingine sasa vimeanza kutumia. Viwanda vingine vimeshaanza kusign MOU, ile hati ya makubaliano ya jinsi ya kushirikiana na ile dawati la sekta binafsi ili tuone kwamba tunaweza tukazalisha namna gani. Kwa hiyo niseme mnyororo wa thamani ni wa muhimu sana katika tasnia ya maziwa na ndio mkakati muhimu na bora. Narudia tena, wateja hawanunui bidhaa, wananunua thamani. Kwa hiyo mteja hanunui maziwa, mteja hanunui nyama, mteja hanunui ngozi, mteja hanunui kwato, Mteja hanunui pembe, ananunua thamani ile. Nasema haya kwa sababu kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya mifugo, sisi tunataka kwenda zaidi ya yale mazao matatu tu ya ngozi, maziwa na nyama. Tunataka tuangalie hata pembe zifanyiwe kazi, ziongezewe thamani. Pembe inatengeneza vifungo vizuri sana, vifungo vya mashati kama hii wenzetu kule wanatengeneza hii, lakini soli ya viatu na kadhalika. Meno ya ng'ombe tunaamini kwamba itaongezewa thamani, itengeneze shanga na urembo mzuri sana. Mimi nadhani kwa mfano waheshimiwa wabunge wote kina mama wakiamua kununua shanga zile au mikufu ikitengenezwa vizuri kwa meno ya ng'ombe, nadhani ni pesa nzuri tu, na kina mama ni hodari katika kununua vifaa vitu vya urembo. Kwa hiyo tutahamasisha. Lakini hata kwato, kwato zile sehemu zingine inaitwa mbukashu, ndio lugha kwa wafugaji inaitwa mbukashu. Zile kwato zikitengenezwa vizuri zikaongezewa thamani, bado ni malighafi nzuri sana kwa soli ya viatu, sababu kama ng'ombe anaweza kutembelea hiyo kwato yake kwa miaka yote anayokuwepo, maana yake ni kwamba ikitengenezwa ikiongezewa thamani ikawa soli, bado ni jambo zuri. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye warsha hiyo tutaongelea tu sio tasnia ya maziwa, lakini tutakwenda mbali zaidi. Lakini tungependa pia wafahamu hata tukiwa kwenye hilo kongamano kwamba tasnia hii inakuwa kwenye tasnia ya maziwa peke yake inakuwa sasa kwa zaidi ya 6% kwa mwaka. Kwa hiyo inakwenda vizuri na tunaamini kwamba kwa jinsi mazingira yalivyo sasa na wadau wetu wakihamasika vizuri, sisi tunaamini kwamba tutafika tunakotaka kufika.
Katika hilo sasa umezungumzia kwa namna maziwa ambavyo yanaweza kuchangia, lakini pia tulishagusia kwenye masuala mazima ya nyama. Sasa tukijumlisha hayo yote, sekta hii ina mchango gani katika kuondoa labda utapiamlo, kuondoa umasikini na kufikia kwenye maendeleo ya kiuchumi wa nchi yetu, ingawa tayari ushagusia gusia ingawa lakini pia hujagusia kidogo kwenye swala la ngozi ambalo nadhani litakuja kuangukia kwenye sekta ya kiuchumi.
Sawa, labda niseme ukiweka swali lako kwenye vipengele vitatu. Moja, tuanze na la utapiamlo.
Naam.
Ni kwamba sekta hii ya mifugo ni ya muhimu sana kwa sababu inachangia pia kwenye afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba maziwa haya yanasaidia sana katika kuimarisha afya. Kwenye jamii zingine, labda niseme wazi, kwenye jamii kama inayotoka mimi ya Kimasai, maziwa peke yake yanaweza kuwa kama chakula, yaani ikawa kila kitu. Ukiamka asubuhi maziwa, mchana maziwa, jioni maziwa. Maana mara nyingine hakuna bidhaa zingine kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo watakachoingiza pale ni nyama.
Mambo yanakwenda. Maana yake ni kwamba kwenye maziwa ni mlo uliokamilika. Kwa hiyo una mchango mkubwa sana katika afya yetu. Lakini angalia pia ili hii tasnia ya maziwa tubaki pale pale. Ukija kwenye swala la kiuchumi ni kwamba hawa wafugaji watakapofuga vizuri watatoa malighafi itakayokwenda kwenye viwanda vya maziwa na wao wanapata kipato. Na sijui kama huwa watu wanafahamu kwamba ng'ombe yule tunayemzungumzia ni kiwanda kinachotembea, ni mtambo Mungu alioutengeneza. Kwa hiyo tunaposema ng'ombe milioni 30.5 ni sawasawa kuwa na viwanda milioni 30.5 kwa namna nyingine, kwa sababu ng'ombe huyu anakula majani ya kijani, anakupa maziwa meupe meupe kabisa, yani kama hii karatasi. Sasa kama unaingiza kitu cha kijani, okay, kama hii, halafu unakuja inapita kwenye process fulani, unakuja kupata kitu kama hiki. Ndio tafsiri ya kiwanda hicho. Maana kiwanda ni mahali popote ambapo malighafi inaongeza thamani. Sasa hapo ng'ombe peke yake ule ni mtambo tu kama ulivyo pale. Sasa huyu mfugaji kiuchumi inasaidia sana, na kina mama, vijana, hata wazee wameungana vizuri sana kuhakikisha kwamba uzalishaji wa maziwa umekuwa ukiongezea kipato na inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kwa masuala ya utapiamlo, kwenye masuala ya uchumi inachangia hii pia kwenye pato la taifa kama nilivyosema awali. Kwa vyote vile sasa mazao ya maziwa yanaweza pia kuuzwa nje, na yanapouzwa nje tunapata pia fedha za kigeni. Kwa hiyo ni zao ambalo limekaa kwa namna yake inagusa maeneo yote haya, na ndio maana tukasema wafugaji hawa wakiwa kwenye ushirika, watu kama NMB sasa wameanza kujitokeza na nimewapongeza, na ningeomba taasisi zingine za fedha ziige mfano wa NMB. NMB wanapita kwenye maziwa, kwa nini CRDB sije kwenye nyama na wengine wakaja kwenye ngozi na kadhalika? Inaweza ikawa jambo la maana sana. Sasa ukizungumzia masuala ya afya, nimesema maziwa yanagusa afya, nyama inagusa afya, ngozi pia inagusa afya, kwa sababu ngozi pia inatumika kuzalisha vitu mbalimbali, mikanda, viatu tunavyovaa, na mikoba au mabegi kama unataka, mifuko kwa ujumla wake. Lakini ipo siri moja imegundulika pia. Kwa mfano, ngozi ya punda imeonekana pia kumbe ni kwenye nchi fulani, sitaki kuitaja, inatumika kula na ukila inasaidia kupunguza uzee, inaitwa anti-aging. Kwa hiyo bado na sisi tumewaambia wenzetu wa TALIRI wafanye utafiti kuona kwamba uhalisia wake ukoje, kwa sababu kumbe tumekaa na rasilimali ambayo tukiitumia vizuri na inaweza ikawa la maana sana. Lakini kuna nchi moja Afrika kubwa tu ambayo na wao wameanza kula ngozi ya ng'ombe kama chakula, tena chakula ghali. Kwa hiyo tunasema hizi ni rasilimali ambazo Mungu ametupa na tukitumia vizuri, kwa hakika uchumi wetu utakuwa kwa mapana yake. Na ndio maana sisi kama wizara, wito wetu kwa wafugaji, wafuge kwa tija, wasiwe wachungaji bali wawe wafugaji. Sasa sisemei ule uchungaji wa kanisani, ule uchungaji wa kanisani wachunge kanisa, sawa, wachungaji kanisani waendelee, lakini nazungumzia mimi kwenye sekta ya mifugo kwamba ule uwe ni ufugaji, sio kuchunga tu ng'ombe, na ifike mahali huyu mwenye mifugo afaidi mifugo na sio mifugo tu kumfaidi mfugaji. Sababu sasa hivi mfugaji atatembea nao ng'ombe kilomita 10, atahangaika nao. Yeye mfugaji huyu hali chakula, hanywi maji, yeye atataka tu ng'ombe wake ile majani wanywe maji, yeye mwenyewe yuko hoi, hana nyumba nzuri na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha wafugaji wetu wafuge kwa tija. Wenzetu Botswana hawa wametushinda sana kwa sababu wao hawashindani kwa idadi ya ng'ombe, na mimi ningependa wafugaji wetu wafahamu hilo. Wasishindane kwa idadi ya ng'ombe walionao, lakini washindane kwa idadi ya kilo ambazo ng'ombe wake wanayo.
Kidogo tu hapo hapo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe unatoka kwa wafugaji na nadhani umedeclare hivyo kwamba unatoka kwa wafugaji.
Ndio, ni kweli. Na nimechunga sana.
Unadhani maeneo kama labda Ngorongoro, Longido, Simanjiro na maeneo mengine ambako mfugaji mmoja anahodhi ng'ombe zaidi ya 300 lakini hawana ardhi ya kuchungia.
Ndio.
Sasa leo hii wakitaka kufuga kwa kisasa, automatically mifugo itakuwa ni michache, lakini inahitaji kula Vitu vyenye virutubisho zaidi na lishe za kutosha ili kuwanenepesha na kuwafanya wawe na kilo nyingi. Wadhani hilo linawezekana kweli kwa Mmasai? Chukulia Mmasai au Msukuma kumwambia punguza ng'ombe 200 ubaki na ng'ombe 60.
Mimi nasema mabadiliko ni mchakato, ni process. Na tunachofanya sasa hivi ni kubadilisha fikra za wafugaji ili wasiangalie idadi ya ng'ombe, lakini waangalie uchumi unaotokana na ng'ombe. Na mimi nasema linawezekana kabisa kwa sababu tatu. Moja, wizara inajipanga vizuri kuhakikisha kwamba mbegu ya malisho inakuwepo ili wafugaji hao wanaotaka kuotesha malisho yao waweze kupata mbegu bila tatizo. Na hapo lazima nishukuru sana Wizara ya Fedha kupitia katibu mkuu mwenzangu Dr. James, ambao pia kwa kweli wanatuwezesha siku chache zijazo tuweze kupata zana za kisasa kwa ajili ya shamba letu la mbegu za malisho pale Vikuge Kibaha. Na lazima nikiri wazi kwamba hilo limekuja kwa namna yake kwa sababu katibu mkuu fedha mwenyewe alitokea tu kuona mimi nikiwa naendesha hilo trekta la pale Vikuge nilipotembelea shamba lile, akaniambia, lakini katibu mkuu, mbona hili limechakaa sana? Basi tukafanya mchakato haraka haraka. Kwa kweli lazima nimshukuru sana katibu mkuu Dr. James kwa hilo. Sasa maana yangu ni kwamba kuja kwenye swali lako, tunapoboresha shamba letu la Vikuge la mbegu ya malisho, maana Watanzania wengi hawajui kwamba tuna shamba la malisho Kibaha, lakini pia tuna shamba la malisho, shamba la mbegu za malisho la Ngwila Mbeya. Tukiboresha haya mashamba yetu mawili, tukaweza kuzalisha mbegu za kutosha kwa bei nafuu, hawa wafugaji watakuwa sasa wao wenyewe wanazalisha malisho yao. Lakini pia tunakwenda mbali zaidi, kwa kuwa NMB sasa wameonyesha utashi wa kushirikiana na sisi, tunataka tuzungumze na NMB Bank ili hata wale wafanya biashara, wakulima wa kibiashara, commercial farming, waweze kupata mitaji. Sisi tuwape maeneo kupitia kampuni yetu ya Narco, walime malisho kibiashara. Wale wa Masai na Wasukuma wako tayari kununua malisho wakati wa kiangazi kwa sababu wataelimishwa. Na lile la mabadiliko ulikuwa na wasiwasi nalo na ambalo Watanzania wanaweza wakaliogopa kwamba hizi jamii za Kisukuma na za Kimasai haziwezi kubadilika, hilo ni waondoe wasiwasi. Ipo mikakati ya namna ya kubadilisha mwenendo wa jamii. Kwa mfano sisi kwenye jamii ya Wamasai kuna wazee wanaita Laigwanak. Kwa hiyo ukiongea na yule Olaigwanani, yeye akitoa maelekezo hayajadiliwi, ni kutekeleza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo tulipomaliza hili swala la ukeketaji na matatizo hayo na kadhalika, na alianza nalo Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete awamu ya 4, alikuwa anawatumia wale Laigwanak. Anyway, nyinyi mnaita kwa Kiswahili Malaigwanani, lakini sahihi inaitwa Laigwanak. Wale wakatoa matamko, na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli awamu ya 5 naye anashirikiana nao kwa karibu sana, huku Usukumani lakini pia Umasaini, hizi jamii mbili hasa kubwa hizi, wakitumika wale viongozi wa kimila na viongozi wa dini, mambo yanakwenda na watu watabadilika. Kwenye sekta ya mifugo tunataka tuzalishe tutakachoweza kukiuza. Kwa hiyo tunatamani wafugaji wetu au wafanyabiashara ndani ya sekta ya mifugo waanze kuangalia wanaweza kuuza wapi, wanakuja kuzalisha, alafu wanawaambia wale wateja wao kwamba sasa tumeshazalisha mlichotuambia tukizalisha. Unakuwa unaongozwa na soko, inaitwa market driven philosophy. Na sisi tunaamini kwamba kama wizara, sera zetu, kanuni zetu mara zote itashajihisha kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa viwanda kwa kubidhaisha mazao ya mifugo. Haya, asanteni sana.